Hapa kama unavyoweza kuona ni ukumbi wa AB 102 TIA Chuo cha Uhasibu. Tulikuwa hapa siku ya leo kwa ajili ya kuadhimisha miaka 15 ya kuanzishwa kwa klabu za rushwa nchini kwa vyuo vikuu. Tumeona mengi, wameshiriki wanafunzi, mjadala mtamu sana. Sisi tulikuwepo Sepesha Rushwa, Anti-Corruption Voices Foundation. Mabalozi wanaonekana vema kabisa, tumeshiriki kikamilifu na tumeona ladha vijana wanajua, wanaelewa kuhusu rushwa. Ninao viongozi na wanachama wengine wamefika kwa faraja kubwa kabisa, na sisi tunafurahi kushiriki siku ya leo, na tuseme tu ni mwanzo, hatujachoka. Anti-Corruption Voices Foundation na kampeni yetu ya Sepesha Rushwa, kama unavyoweza kuona tunapendeza, tunaendelea, tutafika vyuo vingine, tutaweza kuwasikiliza. Dada, umeonaje siku ya leo?
Siku ilikuwa nzuri sana na tumeweza kupata changamoto zilizopo na watu wanazokutana nazo kwenye vyuo, lakini pia mtaani, lakini pia tumeweza kusikia kutoka kwa maafisa wa PCCB ni namna gani wanashughulika na changamoto ambazo watu wanazipata kutokana na vitendo vya rushwa.
Asante. Basi ninaye Lichiomi, mmoja wa balozi, mwenyekiti.
Mwenyekiti, nimefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo.
Sauti.
Nimesahau sana kuwepo hapa siku ya leo na namshukuru Mungu kutokana na kile ambacho tumeweza kuizungumza hapa kwa pamoja na kile ambacho tumekipata sisi kama anti-corruption. Tunafurahi pia kwa ushirikiano na kuna mengi ambayo tutakaa kuyafanyia kazi kwa ajili ya kusepesha rushwa.
Naam, vema kabisa. Dada, umeshiriki, umeona hali halisi, unachukulia au unaipa picha gani tukio la leo?
Tukio la leo kwa upande wangu nimefurahia kwamba nimejifunza mambo mengi, nimetambua kwamba rushwa ni swala ambalo linatuunganisha sisi kwa pamoja na wote tuna wajibu wa kupambana nalo na tusiliachie TAKUKURU, PCCB peke yake isifanye kazi. Kwa hiyo kwa pamoja inabidi tuungane tulizuie.
Naam, asante kaka, na kuona umetulia mwenyewe, umeenjoy, umepaona TIA tulijaa, si ndio?
Nimeenjoy sana. Tulienjoy.
Wewe ulipata picha gani katika hayo maswala yalipokuwa yakiendelea? Ulihisi vipi na umeona vipi? Umetoka na picha gani kama balozi?
Siku ya leo imefana sana, nimeipenda sana na nimefurahi kujumuika kwa shughuli hii ya leo, na miongoni mwa vitu ambavyo tumeweza kufaidika navyo kwa siku ya leo, nimeweza kuelewa kwamba sio dhana ya umaskini tu inaweza kusababisha rushwa, lakini rushwa inaanza na tabia ya mtu. Kwa ni vema tuzidi kubadilika sisi wenyewe, tubadilike, tubadilishe mienendo yetu dhidi ya rushwa, tumuogope Mungu, maana Mungu na mwenyewe rushwa anaisema ni kama dhambi. Kwa hiyo tukijiengage kwenye rushwa tunatenda dhambi. Kwa hiyo tuache rushwa kabisa, tuepukane na rushwa sana.
Asante sana kaka, anakuambia Mungu anasema rushwa ni dhambi na tuione rushwa kama dhambi. Brother, karibu sana balozi mwenzetu, utuambie umeona picha gani na umebeba tukio gani kichwani mwako siku ya leo?
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Idi Hamis Maseba, ni balozi wa Anti-Corruption Voices. Na siku ya leo kweli nimejifunza vitu vingi na kitu ambacho nimejifunza sio tu kuweka kichwani, inabidi ni implement katika jamii kwamba rushwa ni adui ya haki, na tupambane kwa sauti zetu kuhakikisha kwamba rushwa inatoweka au inapungua, kwa sababu kuisha, yaani punguza, maana kuisha ni vigumu, lakini kupunguza yale makali, walipata nguvu na maarifa zaidi ya hivyo.
Naam, asante. Iliyokuwa kiunguruma na kusikika ni sauti ya balozi wako Mfilipi kutoka hapa TIA, na kutakia wakati mwema.